Safari ya nyumbu kutoka mbuga ya wanyama ya Serengeti nchini Tanzania kuingia Kenya imepiga jeki shughuli za utalii nchini. Wakenya pamoja na watalii wa kigeni wamefurika katika mbuga ya wanyama ya Maasai Mara kushuhudia tukio hilo la kihistoria. Steve Shitera alizuru mbuga hiyo ya wanyama na kuandaa taarifa ifuatayo.
Usidhani ni malumbano ya fahali kwenye kivumbi kilichotifuliwa hapa, la hasha. Ni kukurukakara za watalii wanaojitafutia nafasi mwafaka ya kujionea wanyama wanaovuka mto Mara kutoka Serengeti, Tanzania na kuingia Maasai Mara nchini Kenya.
No, come down.
Nyumbu waliingia katika vitabu vya kumbukumbu kama maajabu ya saba ya dunia kwa safari yao ya kufana ambayo hufanyika kila mwaka kati ya mwezi Julai hadi Novemba, na ni kivutio kikubwa cha watalii wa kigeni na wa humu nchini.
If they say there are seven wonders in the world, I would say this would come as the first wonder in the world.
And let me tell you, this is a lifetime experience. I mean, the pace, the energy these animals they have.
I'm one person I was so reluctant about local tourism, and once I came here, my thought and my view about everything has changed. I'm actually been embarrassed that I've not come here for like the 29 years I've been alive.
Kuvuka mto Mara si rahisi, ni mlima wa kukwea. Kuna wale ambao hukatikiwa na pumzi na safari yao inageuka kuwa mauti. Mauti ambao ni kivuno kikubwa kwa tai hawa. Mamilioni hufanikiwa kuvuka ng'ambo ya pili, lakini wale ambao hawako makini mbugani wanageuka kitoweo cha simba na wanyama wengine mbugani. Ni afueni kwa sekta ya utalii msimu huu, kwani watalii wanajimwaya mwaya Maasai Mara, na hata mwanariadha Eliud Kipchoge amehamia mbugani kwa sasa, kwani riadha imesitishwa kufuatia maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19.
What has impressed me is the terrain, it's the environment, it's the good hair, the presence of animals.
Shughuli za utalii nchini zilikuwa zimefifia kabisa kutokana na athari ya COVID-19, lakini kufunguliwa kwa mbuga za wanyamapori kama vile Maasai Mara kunaipa pumzi ya mwanzo mpya sekta hii. Katika kipindi hiki cha COVID-19, ada ya kuingia mbugani imepunguzwa na wengi wanatumia fursa hii kujivinjari. Washikadau katika sekta hii wana wingi wa matumaini kwamba janga la korona litakwisha na sekta hii itapona.
People are now able, they can actually afford to go and see the migration. So there's no reason why one should say that the wildebeest migration is very expensive in Maasai Mara.
Steve Shitera, runinga ya Citizen, mbugani Maasai Mara, kaunti ya Narok.